Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha tiba kwa kutumia mimea, matunda na mboga mboga, kipindi chetu ambacho huwa tunakirusha hapa kutumia TV yako pendwa kabisa ya Wawakilishi TV. Tumezoea mtu anapoumwa anaenda mahospitalini, lakini pia tunatumia mboga mboga pamoja na matunda bila kujua kwamba ni tiba ya maradhi ambayo yanatusumbua katika miili yetu, ila tunashindwa jinsi gani ya kuweza kufanya mboga mboga au matunda kuwa tiba, sababu kila kitu kina mipangilio yake, kila kitu kimewekewa utaratibu wake wa utumiaji. Sasa leo nataka nikupe faida chache kabisa, faida ya tangawizi. Tangawizi ni dawa nzuri, tena ni nzuri. Tangawizi hutibu maradhi ya aina mbalimbali, hutibu maradhi ya aina mbalimbali. Mojawapo inatibu kuchelewa kupata siku kwa wasichana, yaani mwanamama ambaye anachelewa kupata siku zake, akitumia tangawizi basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, siku zake zitakuja, zitakaa katika mpangilio uliokuwa sahihi kabisa. Kusaidia nguvu za kiume, kusaidia ulimi, mafuta na baridi, husaidia pia mtu ambaye anajisi ana baridi, husaidia akitumia kitunguu, akitumia tangawizi. Matatizo ya tumbo, tezi la shingo au kwa jina lingine inaitwa goita, uvimbe, koo kusumbua, kurahisisha kwa mtu ambaye anaharisha anatumia tangawizi, tindikali, kipindupindu pia hutumia tangawizi. Sasa kwa watu ambao wanasumbuliwa na maradhi haya wanatumiaje tangawizi? Sikiliza matumizi yake ili uweze kufahamu. Sikiliza matumizi yake ili uweze kufahamu nini cha kufanya ili uweze kujitibu maradhi haya ukiwa nyumbani kwako. Chemsha, kunywa ikiwa moto. Tangawizi hiyo ichemshe, kunywa ikiwa ya moto. Unywe tangawizi mbichi iliyotwangwa kama chai bila sukari. Yaani wakati umeichemsha unainywa ikiwa haina sukari. Ikiwa haina sukari unaitumia hii tangawizi. Kikombe kimoja kutwa mara tatu kwa siku 5. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika hilo. Ukitumia vizuri, basi kama ulikuwa na tatizo hili, inshallah we mwenyewe utatoa majibu yako kwa kututumia komenti yako hapo chini ya video hii. Lakini nataka niwape faida nyingine inayohusu ndevu za mahindi. Ndevu za mahindi pia zinatibu maradhi ya aina mbalimbali kwa watu wanaosumbuliwa na vitu vya aina mbalimbali. Mojawapo hutibu figo. Mbegu ndevu za mahindi hutibu figo. Kibofu cha mkojo pia hutibu. Inasaidia uvimbe wa miguu. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na uvimbe wa miguu, basi akitumia ndevu za mahindi, basi Mungu atamfanyia wepesi. Shida katika kukojoa hasa kwa wanaume wazee. Watoto wanaokojoa kitandani wape, wataacha kukojoa. Hii ndevu za mahindi, matayarisho yake: chukua ndevu za mahindi za kutosha, ni chukua nyingi, chukua za kutosha nyingi, chemsha katika maji ya lita 2, loweka kwa dakika 15. Chukua ndevu za mahindi, loweka mule katika yale maji kwa dakika 5. Chuja. Ukishachuja kunywa Bilauri mbili kila siku kwa siku 5. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika hilo. Hii ni baadhi ya faida ambazo siku ya leo nilitamani niwapatie. Inshallah, kama bado hujasubscribe channel yetu, basi bonyeza hapo kulia katika alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, itakuletea neno all. Bonyeza all, utakuwa unapata taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Lakini pia usiache kukomenti, kutoa ushauri wako, kutoa nini ambacho ulitamani ukifahamu, ili tuweze au niweze kukufikishia. Hizi ni faida ni ndogo tu ambazo tunaamua tupeane peane, ili na sisi tufanye vitu tukiwa huko majumbani kwetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hilo. Wale wanaumwa maradhi, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Wale ambao wanasumbuliwa na figo, kibofu, watoto wao wanakojoa vitandani, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi inshallah. Wote kwa pamoja tunasema Wawakilishi TV, jionee utofauti.